Bwana Yesu Kristo atukuze kanisa. Mimi na ushuhuda wangu,
Unaitwa nani?
naitwa Eliza Solas.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Mwaka juzi wakati niko Mwenge, nilienda pale Mwenge, nilikuwa naumwa jipu la mdomoni.
Kipindi madhabahu ya Kuhani Musa kwa pale Mwenge, ulifika pale,
Ndiyo. Nilifika pale nikamwomba Mungu
ulikuwa na jipu.
la mdomoni. Bahati nzuri nilikuwa sijapata siti, lakini Mwenyezi Mungu akanijalia ile jipu likapasuka hapo hapo.
Kukanyaga tu madhabahuni jipu likapasuka pale pale. Na lilikutesa kwa muda gani?
Mwezi mmoja
Lakini kukanyaga madhabahuni siku moja likapasuka pale pale,
likapasuka na nilitoa lita 1 ya
lita moja, na kuanzia hapo kwa umepona.
damu. Likapona pale pale, likajifunga lenyewe, nikaanza kwenda kazini.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Sasa mwezi wa 10 ilikuwa siku ya Jumanne, nilikuja hapa, tulikanyaga chumvi. Sasa mimi nilikuwa na majipu mawili sehemu ya asili. Sasa ninavyokuja
Na yayo nayo nimekutesa kwa muda gani?
wiki mbili. Sasa nilivyokuja nitaka nikae kwa wagonjwa, akasema mbona wewe sio mgonjwa? Nikasema
Sawa, sasa baada ya kuhudhuria, baada ya kukanyaga chumvi, nini kikatokea?
Nilivyokanyaga chumvi, kabla sijakanyaga chumvi, mimi nililala hapa hapa. Nikashukuru Mungu, lile jipu lilikuwa halijaiva. Lakini nikashukuru Mungu, yani likapasuka yote mawili hapo hapo usiku.
Na kuanzia hapo kwa umepona kabisa.
Nikaa nimepona na kesho yake nikaenda kazini.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.